La ushirikishwaji wa wananchi katika miradi ya maendeleo ni jambo zuri, lakini bado kunaonekana ni tatizo. Kwa hiyo vikao kama hivi mimi naweza kusema ni vikao ambavyo sio vya mafunzo, lakini ni vya kukumbushana kwenye uibuaji wa miradi hasa kwa wananchi kuna tatizo. Kwa hivyo tunapokumbushana kitu hichi kila wakati, kwa hivyo hilo inaweza likatusaidia katika kujenga mustakabali mzuri na maendeleo katika nchi hii.
Changamoto
Katika kuibua miradi sisi kiujumla wake, sie huwakusanya watu wa rika mbalimbali kuelezea dhana iliyokuwepo, tukapata maamuzi ya hapo kwa hapo. Tunalolitaka liwe ndo tunafanya, alafu ndo tunakaa sasa na hiyo kama hizo mabaraza ya ushauriano sasa kwa kuyapitia zaidi. Sasa sisi kazi yetu tukamaliza hapo, ndo tunapeleka kwenye ngazi ya wadi huko tena kufanywa hayo. Lakini kwa ufupi, ushirikishwaji kwa wanajamii wetu hasa wa vijana katika hizo kanda zetu za pwani ni mgumu.
Changamoto zipo kwa kiasi fulani, kwa sababu tumetoka katika awamu mbalimbali. Kulikuwa na wakati labda wakati mwingine kwa nia njema serikali ilikuwa inadhani au inaamini siku nyingine mradi huu tuwapelekee wananchi, lakini kwa wakati ule mradi ule uliopelekwa kwa wananchi ulikuwa sio mahitaji yao. Kwa hivyo serikali ilikuwa inawapelekea wananchi swala la maendeleo kwa kudai kwamba kwa wao ni muhimu, lakini wananchi kwa wakati ule kwa wao ilikuwa si muhimu. Kwa hivyo ilikuwa wakati mwingine serikali inapata kikwazo. Lakini baada ya kuona athari zile, serikali yenyewe ikarekebisha ikasema, sasa hivi tuone mahitaji yanatoka kwa wananchi wenyewe.
Kwanza tumeona hivyo kuna jamii nyingi wanakuwa hawaelewi umuhimu wa huu ushirikishwaji. Kwa hivyo hapa imetusaidia kwamba katika taaluma zetu nyingine tunazozitoa basi tufike moja kwa moja kwa wananchi ili tuweze kuwaelimisha haya masuala ya ushirikishwaji, ili masheha watakapowaita basi iwe ni rahisi kuitikia ule wito, kwa sababu wao wananchi ndio wanaotakiwa kwamba waibue ile miradi yao ya maendeleo ili iende kule katika mabaraza ya manispaa pamoja na halmashauri. Moja ya nafasi yetu ni kupita kwa wananchi au kupita katika zile taasisi ambazo zinalalamikiwa hazitekelezi masuala ya utawala bora, basi kuzipa hizo taaluma na kuonyesha kwamba kuna umuhimu wa kuzishirikisha jamii katika miradi ya kimaendeleo.
Ni lazima kama ni viongozi tuwe wabunifu kuweza kubuni mbinu ambazo kwamba zitaleta maendeleo katika nchi yetu. Si kwa masheha tu, hata viongozi wa serikali pia nao wanatakiwa wawe wabunifu ili kuweza kuleta maendeleo katika taasisi au ile ofisi ambayo kwamba anaiongoza kwa kuleta manufaa na maendeleo. Lakini pia tunatakiwa tuwajibike. Kuwajibika hapa tunatakiwa kwa kufuata sheria na kanuni za nchi yetu, kwamba tutakapofuata kanuni na sheria zetu pamoja na katiba, tunasema katiba ndio sheria mama. Kwa sasa tutakapowajibika ni lazima kwa kufuata vipengele hivyo ambavyo kwamba hutokwenda kinyume. Maana utakapokuwa unafuata sheria, kanuni, basi hutokwenda kinyume katika ule uwajibikaji wako.